Hizo shuhuda zinajenga watu waliovunjika moyo, kama mafundisho ya juzi ya mama maombi ya Jumapili, anasema tujengane, wale waliovunjika kiimani tuwaregeshe katika imani. Sasa yule aliyevunjika imani anapoona mtu amefunguliwa, basi yeye naye anajengeka kiimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea msomaji.
Amen. Ee Bwana, wewe Mungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli. Kwa sababu umefanya mji kuwa ni chungu, mji wenye boma kuwa ni magofu.
Kwa sababu umefanya mji kuwa chungu na miji yenye maboma kuwa hii napenda sana. Hebu shangilia Yesu. Hata kama haujaelewa, shangilia. Amen. Umefanya mji kuwa chungu.
Amen.
Unajua sisi tulizongwa na mambo mengi, zongwa kabisa. Yaani unafungwa mpaka unafikia finally huwezi, yaani haujui ufanye nini tena. Unafungwa na kamba za wachawi, unafungwa na maneno ya majirani, unafungwa na maneno ya mababu, mpaka unafikia wakati hauna la kutenda tena. Mungu anakusimamisha tena kwa sababu umegeuka kwake, na anaharibu ule mji tena. Wenye vyungu, wenye tunguri, wenye nini, Mungu anaweka moto panakuwa chungu, na huo mji unavunjika, ile boma linavunjika na halitojengwa tena.
Amen.
Na Mungu anakusimamisha. Unajua sisi tunasimama kwa nguvu za Mungu. Hakuna mtu aliyekuja hapa. Mimi hata nasema, mimi niliingia kanisa nikiwa nimezoka. Mimi nilikuwa nimefika final. Lakini kumbe Mungu alikuwa na makusudio yake. Leo hii wale waliokuwa wamezuia, hakuna tena. Hilo boma lilivunjwa. Mji umekuwa chungu. Nakwambia hata kama wewe nani, hata kama wewe ulikuwa yani sijui mchawi wa wachawi, wewe ulikuwa sijui mganga wa mganga, Yesu akiletwa katika hiyo boma hiyo, kila kitu kitavunjika. Hebu endelea kidogo hapo. Hey.
Amen. Kwa sababu umefanya mji kuwa ni chungu, mji wenye boma kuwa ni magofu, jumba la wageni kuwa si mji, hautajengwa tena milele.
Jumba la wageni kuwa si mji na hautojengwa tena.
Amen.
Unajua mimi nasema huwa vita vingi ni wachawi. Hata acha maisha. Huu ulimwengu watu wanaopigana na watu siku zote ni wachawi. Mwenye atainuka hapa atakwambia mimi nilirogwa. Ni kweli, kwa sababu vita vyote ni uchawi. Wengine wanakuwa mazezeta. Naona mtu yani ni mtoto lakini hata haeleweki. Wengine unawakuta barabarani wanatembea mwenda wazimu. Tena wanatiwa roho, wengine wana roho za mbwa, wengine wana roho za mbuzi, wengine wana roho za punda. Yaani mtu ana wazimu mpaka wewe unamhurumia. Amebeba mizigo mpaka akilala analala na mizigo. Hii kitu inauma sana. Lakini unajua hata mtumishi alikuwa anasema, yaani mimi niliomba sana, kwa nini Mungu hatupeleki hospitali tukombea wale watu? Lakini akaambiwa hiyo haiwezekani. Katika maombi yake. Kwa maana Kristo, yani Kristo anasema, yani vipofu na viwete na viziwi walimwendea Kwa hiyo huwezi pona, ni umwendee, waamue kuenda ndio utapona.
Yesu.
Lakini hata wale tukiwaona kwa barabara wakiteseka, hatuna la kufanya kwa sababu hawajamwendea. Lakini siku akiamua akisema mimi naenda kwa Yesu, hiyo siku hata hutamwekea mkono, hatafunguliwa. Zile zote ni roho za Mungu. Ndiposa sisi tulikimbilia huku kwenye usalama. Mimi huwa nasema wakati nilipokuwa Muislamu nilikuwa hata sijui mambo mengi dini. Nilikuwa sijui kabisa. Najua huwa kuna watu mnasimama unaona unajua, kumbe hata huwa hamjui chochote.
Haki ya Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumbe unaweza simama mahali, mimi saa hii hata ukiniambia sijui nini nitakuangalia tu hivi. Sijui unaongea nini, kwa sababu nimeona mwenyewe na macho. Unajua kuna kule kuambiwa na watu, ingia uone mwenyewe. Mimi nimeona mengi. Angalia juzi huyu mtoto aliyekuwa hapa ile Jumapili, mama Maombi aliteseka sana na Recho, mtoto analia, anaenda wakimwombea huko nje, wakimwombea huko nje. Jumapili ya juzi mtoto alikuja akasimama hapa. Hapa sema Yerusalemu hakuna Mungu. Wewe, mimi naona matendo yake, sio shuhuda hata sijaambiwa niliona. Hiyo shuhuda niliona kwa macho. Hata sijui mtoto yuko wapi. Yaani, Mungu ni mwema jamani. Mungu. Kuna shuhuda nyingine haijatolewa, nilisikia tu na wife ikisemwa semwa huko sijui. Kuna mmoja sijui alipigwa na gari, sijui kawaida na hakuumia hata nywele. Hiyo shuhuda ni nzuri sana, haijatolewa na iko hapa. Yaani imagine mtu apigwe na gari mpaka aanguke huko, lakini asumie hata nywele. Hiyo kitu inawezekana kweli? Mimi hizo shuhuda huwa nazipenda sana. Nasema hiyo gari tena ilivyonipiga ikatoka kule, ikaja ikasimamishwa na mguu pale nimeanguka, ikasimama hapo. Huyo ni Mungu wa Jerusalem. Lakini mimi hata hiyo shuhuda ya Mungu, wewe hiyo shuhuda ni kali. Iko hapa hapa ndani ya Jerusalem. Ni nani anaweza kuamini hii? Mimi niliamini kitambo sana. Pigwa na gari kabisa, unapelekwa huko unaanguka. Wewe ukitaja Jerusalem nikiwa hapa, sijui Jerusalem kuna nini? Nitakutia teke. Hata utaamini. Tutakorogana sana. Sana. Hapa Jerusalem kuna nini? Mapungufu yetu ni yale Recho tu amehubiri. Hayo ndio mapungufu yetu. Ndiposa tunachelewa kubarikiwa. Hata mimi nikiwa mmoja wao. Hata mimi. Hayo hayo tu yenye natokezea. Jerusalem baraka ziko wazi, wazi kabisa kwa kila mmoja amefunguliwa. Lakini tunajifunga funga vinyororo nyororo tu visivyoeleweka. Hivyo tu. Lakini na hakika hata kutatokezea watu wenye imani kweli, utakuja ukiona wakitembea na Land Cruiser hapa wakiingia kwa kanisa. Kweli, kwa sababu Mungu yuko hapa. Ukate tu hiyo minyororo, ukate tu.
Amen.
Mimi nimeamini sana, nimeamini sana. Hizo shuhuda huwa zinanijenga. Hata baba yangu, hata kama kwa siku hiyo Jumapili tutapata shuhuda mbili, zitatujenga. Zitatujenga sana. Na ombi lingine kwa baba pia. Juzi kuliwaka moto. Mama uliuona huo moto mama? We, hiyo ilikuwa kali. Hiyo nasema leo. Ilinigusa pia. Unajua juzi niliangushwa hapa. Juzi kuliwaka moto. Roho wa Mungu alishuka na nguvu zote. Yaani mtumishi akisimama hivi, anamwambia toka we, toka wewe. Watu waliangusha. Baba, nilikuwa naomba tu kwa hisani yako baba yangu, wale wanaotaka kusaidia na kufanya kazi ya Mungu, at least wawekee mikono, at least. Kwa sababu kuna yule, hebu inuka. Hey, we, hiyo ilikuwa kali. Mama Maombe aliona, mama yangu aliona. Namuona ameshika miguu, kumbe ndo amefanyia hapo. Ni nani aliona hii? Si unaona? Baba yangu watu, baba yangu hapo tuwekee hata kama mafuta utupake kidogo. Naona ameshikilia hivi. Mwisho, yani iko juu ameweka kichwa No, ameshika kweli. Hey, tight. Mpaka tukaanza tena kung'ang'ana. Roho imetoka huku imeingia huku. Najua ni wengi wanataka kufanya kazi ya Mungu, lakini wengine ni waoga. Huu si uongo, ni kweli. Ni wangapi hawataki kushikashika watu hapa na kuwaweka vizuri? Watu wengi wanapenda kufanya hiyo kazi, lakini mwingine anaona hewe hii kazi. Kuna mwingine, yaani kuna mtu unamwangalia unajua hii ni roho ya nyoka, anatoa ulimi. Hii roho ya nyoka, hii ikitoka hapa ikiingia huku itakuwa balaa. Kaa kwanza. Sisi unaona mambo hapa hapa. We. Baba yetu hapo tusaidie kidogo at least. Hizo roho zikiinuka tuwe tuna nguvu kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea msamaha. Hata Esther sijamuona akinyanyana na watu, ni muoga. Muoga. Hapa kuna mamangu huwa anampenda sana. Huyo akishika mtu hatoki. Usimuone huwa anapenda kukaa area hiyo. Waja, we huyo, huyo namsupport. Akishika kweli. Hata ukirusha rusha mateke vipi hakuna. Hakuna. Endelee, endelee.
Amen. Kwa hiyo watu walio hodari watakutukuza, mji wa mataifa watishao utakuogopa.
Hata wale waliokuwa waganga na wachawi watarudi, watamtukuza Yesu Kristo kwa maana ana nguvu. Ulikuwa ukiroga, ulikuwa ukifanya washarati, ulikuwa we ni mzinzi, hata hao waliokuwa na masifa yote huko nje watarudi na kusujudu wakisema Yesu ni Bwana. Huwa anapenda sana. Mungu ana nguvu, hakuna kitu kinamshinda Mungu. Kwa sababu mimi huwa nasema wote tulio mahali hapa si eti tulikuwa watakatifu. Tulikuwa wachafu mbaya. Sasa najua kuna wachafu, sasa tumekuwa wasafi. At least tumepakwa kakala keupe keupe kidogo. Yeye inaendelea. Unajua hiyo kuna first coat then second coat, hiyo inaendelea. Mpaka finally tunakuwa weupe pepepe bwana. Mimi huwa nasema ukiwa katika Mungu usiseme mimi nimefaulu. Yule anayekuja mwangalie. Anakuja leo, anatoka leo na Mungu. Unajua kuna mtu anasema mimi nimeokoka miaka mingi, namjua Yesu. Wacha Yesu yaani Yesu hajui huyu ni nani. Yeye anajua vile moyo wako utaupeleka. Unakuja mtu leo ameingia teja, na yeye alipoingia kwa sababu alikuwa teja na ameingia ndani ya nyumba hiyo. Anasema nimeacha yote naangalia wewe. Anakupita fwa. Mungu ni wa maajabu. Usione mwenzako ameokoka leo ukasema huyu ndo anaanza kusumbuliwa sasa. Angalia imani yake hujui. Sasa huwa anasema tusijisifu na tusijiinue, kwa sababu ukijiinua kiburi utashushwa. Huyu ana mapepo sana, ameingia leo, najua ataanguka. Mimi haya mapepo yake yenye ametoka nayo nje si hataki kiburi. Unajua sisi huwa kweli, wacha tusibariki. Rachel umenena. Na umenena. Sasa hatutobarikiwa kwa sababu hizi roho mbaya tutaziacha lini? Sisemi wewe nasabia mimi. Hii roho mbaya itaacha lini? Huwa napenda sana. Yaani tunakuja hapa Jerusalem wengine hata tunakosa, yaani tunakaa hatuna chochote. Lakini hiyo Mhubiri 7 na maneno mazuri. Nenda ukajisomee hapo, utapata maneno mazuri.
Amen.
Kwa sababu kuna mwingine anasema heri kuingia katika nyumba ya matanga kuliko kuingia nyumba ya karamu. Kuna mambo mengi hapo ndani. Sasa sisi tunaposimama kwa Mungu tuachilie. Usiseme bado kidogo tu na peruzi peruzi alafu ndo nitaendelea. Nachelewa. Baraka zako unazifinyilia. Wewe malizia bana.
Amen.
Amekuwa ngome ya maskini. Unajua, huwa mi nasema sisi tulikuwa watumwa. Huwa napenda sana kusema, yaani ulirogwa mpaka ukafika mwisho. Saa hii Bwana amekuwa ngome yako. Anakule. Sasa hii mimi mwana Jerusalem huwa anasema, mimi nasema chochote mbele ya mtu yeyote. Wewe ni mchawi, wewe ni nani? Akwambia wewe ukinena anaroga. Eh. Wewe utakufa jioni. Na wewe unanyauka. Lakini saa hii, niko na ngome imara. Roga uone. Roga. Eh. Roga. Jamaa, yaani walitutesa hawa watu. Walitutesa sana. Lakini kule kwetu nyumbani Mungu anatenda sana. Anatenda sana. Kwa sababu kuna juzi mjomba alikuja, yeye naye ni wao wanachachi sana huko nyumbani, huwa anapenda kuchachi. Wale wazee wakikaa wanasema afadhali watu wakae kikao, watu hata kama ni kwenda kwa jio, lakini hawa watu wenye kuomba usiku usiku wasiombe tena, kwa sababu pale kule kijijini kwetu sasa imekuwa kama desturi. Yaani watu wakifika saa 3 usiku wamemaliza kuoga nini, utakuta katika nyumba hiyo kuna watatu, hapo kuna wanne, wanatoka nje wanamwaga moto kila mahali moto. Wewe chelewa, injili inaendelea mpaka mwisho wakati. Hii napenda sana. Hiyo yani niliposikia nilisikia raha sana. Nasikia kuna mzee mwingine alitoka saa 3 usiku akarudi saa 9 na hana nguo. Maombi yalienda yakapigwa mpaka akatoka kwa nyumba. Huyo moto wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda sana. Kumbe, yaani kumbe unaingia mahali, wewe unaona kama unafanya mchezo. Si mchezo. Unaachilia kitu ambacho ni hiyo ni kama gruneti. Inalipuka pwa, watu wanatoroka. Yule akacheka sana. Aliponiambia nicheka sana, sana, cheka sana. Cheka sana. Huwa napenda sana. Tumalizie hii sana. Tumalizie.
Amen. Maana umekuwa ngome ya maskini, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani.
Sasa hii sisi wote, yaani hata mimi nilikimbilia huko. Unaona nimekwambia hata mtoto akiniambia chochote namwambia hapana, roga saa hii. Hata kuna baba yetu chama alisema unajua nini inalindwa. Kafanya mazingaombwe yako uone. Pia mimi nami saa hii nasema sina lakini kinalindwa. Mungu wa Jerusalem analinda watu wake. Mimi huwa nasema analinda sana. Kwa sababu nikisema mimi nalindwa, huyo aliyegongwa na gari alilindwa.
Amen.
Ni kulindwa. Huyu mtoto mwenye alikuwa hapa ameli. Ili sisi tunawekwa, yani tumewekwa kabisa kwa mabawa, tumefunikwa. Haya, acha wafanye kazi yao. Unajua huwa anasema kuna vitu viwili. Kuna baraka za Mungu na kulindwa na Mungu. Wakati unapoingia katika nyumba ya Mungu, Mungu kama uko na magonjwa atakuondolea magonjwa. Hajaleta baraka kwa hizi baraka, unajua ni mambo yako haya. Anakuondolea magonjwa, anakuwekea ulinzi. Hizi baraka ni minyororo yetu hii. Ili tusiweke lawama kwa Mungu. Mimi sijabarikiwa na nasimama na Mungu. Huko angalia huko angalia. Huko kuna kamba zako umejifunga. Lakini Mungu huwa anakuwekea ulinzi mara ya kwanza. Kama vile yule mtoto alipoingia tu pa hapa. Wakina mama Mungu akateseka akateseka, Jumapili Mungu amefanya. Yule mtoto siku ya kwanza nilipomwona nilitoka na machozi. Sasa huwa inakuwa hivi. Mungu huwa anakufunika. Sasa hizo kamba zingine ni zako hizo, lakini huku amelinda. Akiona umekata anasema baraka nasongeza kidogo. Umekata uzinzi, haya hii nasongeza kidogo. Uasherati umeondosha, haya hii naleta kidogo. Hivyo hivyo. Hizi zingine ni za kujifunga sisi wenyewe. Tunajichelewesha kwa baraka zetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uzima, mwanangu hata ukitembea, mimi niligonga hapa hapo jamaa, hapa hapa na tutu. Nilikuja nikaitoa hiyo shughuli. Tena tumesimama hivi kando ya barabara, ikaja ikapigwa ile tukulu kule upande wa kwangu.
Sikusikia lolote mimi. Ule mlango wa kwa dereva ukarudi kama hapa. Yaani hapa. Namwambia wewe dereva sasa, kwani hiyo gari umeiacha na kilachi na ilikuwa iko na gea, ukaachilia kilachi ama ni vipi? Mwingine alikuwa atakupanda mmegongwa. Mwanangu natoka naangalia huko nyuma. Kumbe hiyo side yangu. Hata sikusikia lolote. Nilikuja akasema hapa, akasema Mungu wa Jerusalem. Achana naye. Yaani hiyo tukutuku kulibonyea huku mbele kote ilipiga chuma mpaka pale kwa dereva akabaki padogo kabisa. Na ilipigwa hii side yangu mimi ilikuwa huku kando kabisa. Lakini hata kufika ilivunjwa hiyo buti yake na hiyo tairi kafinyiliwa huko upande wa nje. Mimi hata sijui lolote. Salama kabisa kwa Yesu. Salama. Malizia mstari wa mwisho.
Amen. Maana umekuwa ngome ya maskini, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa hari, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo ukuta.
Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hata wakinua mikono yao na panga zao, upanga wa Gideoni utainuka, utawakatakata na utawamaliza. Hizo pepo, yani wanapotoa baridi zao, kwa hiyo ni uchawi, ni maneno, ni nini, wakikuletea wewe ndio unapasua na hapo ukipita. Hey. Yesu ni Bwana. Asiyeamini sijui niseme nini. Yesu ni Bwana. Na hizi vitu anakutetea hali ya kwamba hata wewe mwenyewe haufahamu. Ndipo sababu mimi nasema hii mitego iliwekwa kitambo. Yaani unajua kila mahali pamewekwa mitego. Lakini kwa ile neema na ulinzi wake wewe unapita tu katikati ya hiyo mitego. Napita tu. Juzi nilikipeleka sijui wapi, haikufanikiwa. Leo nimeenda kwa mtaalamu fulani kufanya mambo yangu. Huyo mtaalamu naye hata alikuwa na kioo chake, alipofungua akaona Pastor John. Hoi. Hizo vitu zinatendeka. Mimi nawaambieni ukweli. Nimenena kuhusu ankoli hapa. Kule kwetu kuna mzimu unaojua dada. Naitwa Chigomeni. Nani haujui? Watu wa Kinango wanajua. Kuna waganga walienda wachawi Kigomeni. Kuna mtumishi pale kwetu mwenye ana sasa walienda wanasema tunaenda kuweka hii kanisa kwa mzimu tuone kama itaendelea. Wakaenda huko. Sasa kule unajua inasemekana ni pango. Sasa wakashuka na kuku zao pale chini ya ile pango. Waliposhuka pale chini, unajua watu wanaenda na zamu pale kwa sababu watu ni wengi. Sasa waliposhika, sasa mnaenda mkimaliza nao wengine wanakuja hivi. Sasa waliposhuka wanafika kule chini ile pango, ile mlango wa ile pango sasa. Wanamwona yule mtumishi anatoka ndani ya pango akapita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu ilinishangaza sana. Wakamwona anatoka katika pango ya mzimu akapita katikati yao na kupandisha. Sasa wewe sasa sisi tumemleta na yeye ndo kumbe ndo mchawi ametoka huku. Wanatoka mbio sasa wanafika kule juu. Mumeona mtu fulani? Hapana. Hakuna mtu kama huyo. Sasa hakuna mtu. Nyinyi ndio mmeenda na nyinyi ndio mnatoka. Kuna mtu fulani ametoka hapa. Hatujamuona. Kasema Mungu, Kristo alivaa sura ya mtumishi wake naye akapita katikati yao. Yesu ni Bwana. Mimi nikiwa katika nyumba ya Jerusalem, hakuna mtu atanipita. Wachawi, wachawi niliweka huko kando. Sasa naangalia tu baraka zangu, nikate hapa, malize hapa, basi. Hao Unajua huwa nawaachia baba. Baba alimaliza mambo yote. Kwa maana walipoitunza madhabahu, najua madhabahu ni itunzwe. Mimi huwa nawapongeza sana mama na baba, huwa nawapongeza sana. Pongeza sana. Madhabahu haiwezi kuwa na Mungu kama haitunzwi. Madhabahu ipatiwe heshima yake.
Hapa. Sasa kupenda Mungu afanye kazi katika haya madhabahu na mshikilie Mungu kwa zile amri zake, naye Mungu atakaposimama hapo atatutendea sote. Madhabahu imetunzwa, nasi tunasherehekea ushindi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ah, maliza niende, maliza. Neno la Mungu ni tamu sana.
Kama vile hari katika mahali pakavu, utaushusha mshindo wa wageni. Kama ilivyo hari kwa kivuli cha wingu, wimbo wa hao watishao utashushwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanangu, unaogopa nini? Kama umesikia hilo neno, ni kitu gani unaogopa? Kama watashukisha nguvu zao, naye mfalme wa mbingu na atashukisha mshindo wake juu yao na wataangamizwa. Unaogopa nini? Unaposimama kwa Mungu na yeye amesema huyu mwanangu namlinda, ndiposa anasema kule kwetu Anania. Sasa hii hata mtoto wangu ukimuuliza atakwambia, watoto wangu akionekana pale anaambia haya majini yamekuja. Majini yako hapa, yote yamekuja kutoka huko. Majini, watoto ni vijini, hata ukiviona haviangalii. Fikiria, hii imetoka wapi? Nasema Mungu wa Jerusalem. Yaani wewe unapokaa, unajua sisi, yaani Mungu unatembea naye siku zote. Sasa mimi watoto wangu akifika nyumbani ni majini. Mimi mwenyewe nikifika pale kwa jini mzee amefika. Huwa kuna nyanya pale. Nyanya watoto wangu akienda ama bibi yangu akienda ama mimi nikienda pale nyumbani, yeye ni asilale hiyo siku. Akilala pale kesho ni hospitali, mgonjwa haiwezekani. Kwa sababu ya hivyo vijini vikienda tu yeye na atolewe. Unapoingia giza, nuru inapoingia giza. Amen. Ah, mimi wanapenda sasa hivi. Ah, nasikia nikienda nyumbani najua wengine hapa wataenda. Wengine wataenda. Hata wewe mwanangu unapoingia giza litatoweka. Yule Mungu anayenilinda kule nyumbani, yule Mungu aliyelinda aliyegongwa na gari, huyo Mungu aliyeponya yule mtoto hapa, huyo Mungu aliyeponya watu wote hapa, huyo utakaa naye siku.